Mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi huu kuanzia mwaka tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, na itagharimu jumla shilingi bilioni 99 milioni 659 laki 532 elfu 284 na senti 92. Kupata mradi huu ambao unakwenda kuleta suluhisho kubwa la changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kutekelezwa kwa mradi huu kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili kutapelekea wananchi wa mkoa wa Mbeya kuondoa kabisa changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tutaongeza uwezo wa kuzalisha maji kutoka lita milioni 66.5 kwa siku hadi kufika milioni 184 kwa siku na kuwa na uhakika wa kuwahudumia wananchi wapatao kwa asilimia 95 ndani ya eneo hili. Lakini mamlaka itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kutoka katika asilimia 80 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 95. Kwa habari ya zamzamu ya maji, sijui leo anapata huku, leo anapata Uyole, kesho anapata sijui Nsalaga, sasa hivi hakuna. Maana yake tukimaliza huu mradi, wananchi masaa 24 wataendelea kupata maji safi na salama. Lakini hivyo sisi kwetu katika mkoa huu, serikali ya CCM inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaenda kuweka historia kubwa na kuacha alama kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya juu ya suala zima la utatuzi wa huduma ya maji mkoani Mbeya, ambapo sasa viwanda vikubwa vitaenda kujengwa na vitaendelea kupata maji safi na salama, na viko viwanda ambavyo vinaendelea kufanya kazi vinahitaji maji safi na salama. Kwa kweli, kwa kuwepo kwa mradi huu tunakwenda kuleta suluhisho kubwa la changamoto ya maji kutatuliwa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Katika awamu tatu, ya tunaita kitaalamu lots. Loti ya kwanza ndio ambayo imepata ridhaa ya kutekelezwa. Loti ya kwanza itahusisha kujenga chanzo katika eneo la Kiwira, kwenye mto Kiwira. Pale inajengwa banio lenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 117 kwa siku. Yale maji yatasafishwa kwa njia ya mseleleko au gravity kwenye bomba lenye kipenyo cha mita 1.4 au milimita 1400 kwa umbali wa kilomita 26 mpaka eneo la Ikuti. Eneo la Ikuti pale itajengwa sasa sehemu ya kutibia maji. Ile mifumo ya kutibia maji, baada ya pale ikitibiwa, ndipo maji yanakuja katika eneo la New Forest ambapo inajengwa tanki la kuhifadhi maji lita milioni 5. Gharama hii ya kwanza ya lot 1 itagharimu shilingi bilioni 99.66, ambapo kampuni ya Kichina, kampuni kubwa ya Kichina ambayo imepata zabuni hii, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na ushindanishi wa makampuni 14, ambapo katika 14 imepatikana kampuni moja ambayo ina uwezo na sifa za kitaifa na kimataifa ambayo imeridhia kutekeleza kazi hii kwa muda wa miaka miwili, ambapo utekelezaji unatarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu na kukamilika tarehe 24 mwaka 2025. Mradi huu utahudumia wakazi ambao wanakaribia kufikia milioni 1,452,000 ambao watakuwepo miaka 20 ijayo. Kwa mradi huu ni mkubwa ambao miaka 20 ijayo itaweza kusave mahitaji ya Mbeya na kuweza kuimarisha huduma ya usambazaji maji katika jiji la Mbeya. Kama nasema kwamba kwa sasa tunazalisha lita milioni 66.5, tukiongeza na hizo lita milioni 117 kwa siku, Mamlaka ya Maji Mbeya itakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 184, ambapo sasa hapa tutakuwa na uhakika kuwahudumia wananchi wakazi wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo ambao tunatarajia watakuwa milioni 1,450,000. Kwa ni mradi mkubwa. Kwa sema kwamba sisi Mamlaka ya Maji Mbeya